Na mtazamaji, hata kabla ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kuweza kufanyika rasmi siku ya Jumatatu ikiwa ni tarehe 14, kuna taarifa ambazo ni za kufurahisha ambapo inasemekana kwamba miungano yote miwili ama pande zote mbili zimeweza kuelewana kuhusiana na uteuzi wa makamishona wapya wa IEBC. Kulingana na taarifa za ndani ni kwamba upande wa Azimio la Umoja ambao unaongozwa na yule ambaye ni mwenyekiti wao, namzungumzia Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, ni kwamba wameweza kuelewana na Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa, namzungumzia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ambapo wameelewana kuhusiana na uteuzi wa makamishona wapya wa IEBC. Ni swala ambalo litaweza kujadiliwa kwenye mkutano ama kwenye kikao kitakachofanyika baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, na jambo ambalo wameweza kuweka kwenye mstari wa mbele ni kuhusiana na uteuzi wa wale ambao ni makamishona wa IEBC ambao wataweza kusimamia uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa muungano wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza wameonekana kuelewana kwenye jambo hili kuhusiana na uteuzi wa makamishona wapya wa IEBC. Lakini taarifa pia zinaeleza kwamba pande zote mbili pia zimekosa kuelewana kuhusiana na gharama ya juu ya maisha, ambapo muungano wa Azimio la Umoja umeweka wazi kwamba lazima gharama imeweze kupunguzwa, lakini upande wa Kenya Kwanza nao wanasema kwamba ni jukumu la serikali kuweza kufanya hivyo, lakini serikali inafaa kuweza kupewa muda ili kuweza kupunguza bei za bidhaa hapa nchini Kenya. Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba mazungumzo ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza yataweza kufaulu ama huenda yakagonga mwamba?